Tunamuona kila siku ako kwa kanisa. Tena si mtu hata hatutaki kuandikiana kitu chochote na yeye. Nyinyi wenyewe ndio mliniambia, nilikuwa nawaambia jameni, hata kama mnampenda namna gani, mpigieni kura mkiwa kwa chombo chenu. Mutiamoe wega. Gĩtũ tiugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩriraga gĩtagĩka atĩa? Koguo ithuĩ nĩtwĩrirĩte. Gĩtiguo? Kabisa kabisa. Tumekubali kwamba yeye lazima awe one term. Lakini ametuambia mambo kadhaa hapa. Na Ruto ametuambia mambo mingi. Moja ya yale ambayo ametuambia ni kwamba kuna kitu inaitwa SHA. William Ruto kila akizungumza mambo ya SHA, hata ile mwingine msaidizi wake yule Soprano, wanasema tumeandikisha watu 29 million. Unajua mimi nilipokuwa speaker, kama mtu angekuwa namna hiyo, nilikuwa natupa nje. Lakini wacha niseme hivi, muhimu sana ni tuulize hapa leo, ni kuandikisha watu ama ni kuhudumia watu? Kwa sababu tumeona juzi hata walimu leo mkisoma kwa gazeti, viongozi wao waliitwa pale Ikulu, wakaenda wakaambiwa, oh, nini, mwingieni kwa SHA. Mwalimu juzi amegongwa na gari pale, anapelekwa kwa hospitali, anakataa kutibiwa, anaambiwa yuko ndani ya SHA. Viongozi wao wale wenye walienda pale 10,000 na wakapewa kila mmoja 10,000. Sasa ndio wanaanza kusema tulikuwa tumesema miezi mitatu we are going to review. But we told you this thing is a scam. Kama Auditor General tayari alikuwa amesema 44.8 billion shillings hazijulikani pale, no, 11 billion shillings hazijulikani ziko wapi. Mbona hamuoni? Is it we are told to be forewarned is to be informed. Sa to tell us that you have registered to a service to the people of Kenya. Jambo la pili, hii mambo ya kusema kila siku tunasema wazazi, jamii wanalia. Pembe nyingi sana za nchi, wazazi na jamii wanalia, wanasema watoto, Ruto alituambia anatafutia watoto wetu kazi inaitwa majuu. We are seeing Kenyans being killed in the fight between Russia and Ukraine. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Ile kamutu tunaita Kabaluku, kanaitwa Wilfred, I mean Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Kwani Ruto nani alikupea oda ya damu ya Wakenya? Watoto wanauawa pale katika vita, na unasema ati unatupatia watoto kazi majuu. Wakifika hapa Doha, wakifika Dubai, wanashikwa, wanawekwa, wanapelekwa kwa pahali ya vita kule Russia, wakapigana na Ukraine. Sasa tunasoma kila siku watu wetu wa Kenya wanauawa kule. And we are not seeing any comment from the president. Badala yake ni kushinda akimangamanga nchi kila kijiji ati iko pesa anapeana ati ya nyota. Kitu unaweza weka kwa M-Pesa na upatie vijana. William Ruto, I want to caution you. Kenya is a signatory to several international conventions. Among them, the resolution passed on 20th of December 2016 by the United Nations Security Council against human trafficking in conflict-prone areas or even post-conflict areas.
So why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Na wewe hapa rais, huwezi comment. Wazazi wanashinda wakilia kila wakati, mtoto hajulikani yako hapo. The next thing we hear, mwili imepatikana. For how long do you want these parents to continue suffering? Ukiwadanganya ati ni kazi unawapatia majuu. President William Ruto, chunga, ICC inakuangalia. ICC inakuangalia. You cannot continue donating Kenyans as if we are commodities. Mimi kwa sababu yale mengine mengi nafikiri tuyazungumza kule, nikuwa haya tu kidogo, nataka Rais Ruto ajue sisi wa Kenya we are not happy. Na Rais Ruto, stop cheating us. Unasema watoto waende shule bila school fees, hata bila uniform. Katika zile shule wanahitaji pahali ya kulala. Tumeona jana kwa runinga, mtoto kama unamwambia aende, mzazi amesema hana.